Dada. We dada we. Sasa mbona umenuna? Ina maana dada yangu wewe hujauzoea tu mimi mdomo wangu. Nizoee. Sasa usiponizoea wewe ndugu yangu atanizoea nani? Na mimi hata sina pa kwenda. Na najitahidi sana nijirekebishe lakini siwezi. Basi naomba unisamehe. We dada. Dasi ajabu. Niangalie basi shoga yangu. Kwa hiyo mimi unataka kuniambia ipo siku na mimi basi nitakuwa kama wewe. Kwa sababu mimi bado nakuwa. Inawezekana bado siku moja nikawa kama wewe, nikilisikia neno na nyamaza kimya, si ndio? Au niachane nao tu mdomo, niendelee tu hivi hivi, kwa sababu mimi ndo Mungu kaniumba. Kujirekebisha itakuwa kazi kweli. Natamani kujirekebisha lakini watu washanifanya nimekuwa superstar. Mtoto wa shangazi, mtoto wa shangazi. Naambia staki, dada ananigombeza hawataki. Dada ananigombeza hawataki. Wananiita tu mtoto wa shangazi. Mimi basi ndo akiniambia vile ndo napata sifa. We dada. Au nimegaili bwana. Bwana niachane nao tu mdomo niendelee na maisha yangu. Kwa sababu mdomo niongee hivi hivi mpaka nakufa basi, kwa sababu Mungu ndo alivyoniumba. Si ajabu. Mimi ukiniona mpaka nimeomba msamaha shoga yangu ujue nina njaa. Mimi siombagi msamaha ovyo, tungenuniana mwezi mzima. Sasa nikafikiria lakini nikaona kila mtu na sekta yake, nisiingilie sekta yako maana nikienda kutafuta nitakuwa nimefanya makosa, nije tu kukuomba hela ya kula. Basi naomba buku nikale afu uendelee kununa hivyo hivyo.
Hivi siyawezi. Hivi unajua ni mtambo? Tena ni mtambo haswa. Sio hata mtambo wa nini?
Wa kokteli. Ule pale unachanganya mananasi, majuisi, mapombe, afu inatokea ile pombe tamtamu.
Kweli wewe mtambo wa kokteli kabisa. Naomba buku basi nikale. Una lolote? Huo msamaha unaomba kinafiki tu. Unajua kesho kuna ile shughuli ya shoga yako. Na ndio maana unakitaka kijola nikununulie kinguvu.
Kweli bwana. Kumbe shughuli ndio kesho. Msamaha umesaidia. Nilisahau. Sasa dada Siajabu. Hapo mtaa nyuma yule dada anaoletaga kwenye ile frame maframe matatu haya. Kaleta mzigo mpya. Twende basi tukachague.
Mm.
Dada. Dada, basi niko naomba ile hela tukanunue dagaa.
Mpe basi dada, kweli tu lakini.
Na pia unga mabaki kidogo wa kuongezea.
Unaenda kwa jirani unasema umezidisha maji. Maji umeweka mengi, naomba unga kidogo nikakazie. Si ndio dada?
Irene. Irene. Hawa amelala huyu. Irene. Nimekuja na vipimo tupime. Umesikia Irene? Oya Irene. Irene.
Frankie, naomba utoke hapo nje. Sipo tayari kupima kwa sasa. Na nikwambie tu kitu kimoja. Sikutaki, ondoka.
Ah, Irene jamani. Irene. Irene, sasa ndo nini sasa Irene? Ha? Mimi nimekwambia nenda kuchukua vipimo mara moja sichelewi. Sasa unaniambia tena nataka kupima Irene. Kwa nini akina Irene? Irene, usinifanyie hivyo Irene. Yaani Irene, nimetoka kukupa story iliyompata babu yangu. Alafu tena wewe unanifanyia hivi Irene. Irene, unanitakia nini mimi jamani mimi? Unataka mimi nisiishi duniani Irene, kwa ajili yako. Irene, mimi na mapenzi mengi kwako Irene.
Yaani mapenzi yangu mimi najua kabisa yamezidi hadi ya Sharukani yani. Jinsi ninavyokupenda wewe Irene. Alafu sasa unanichenchia kweli Irene. Sawa tu, mimi najua unanyanyasa sababu najua jinsi gani ninavyokupenda. Eh? Yaani mimi kukupenda kwangu ndio wewe umepata gepa kuninyanyasa mimi. Yaani Irene.
Desi ajabu. Tuletee wenzio kidogo tuna mwani. Wala hata tusiuze makoo ndugu yangu. Kweli? Tunakusubiri, Siyawezi kajiandaa si pole pole. Haya poa.
Analeta eh. Achelewagi kujitia shua kujifanya mtoto wa kishua anaacha nyama bao. Ma. Imekuwaje mambo haya? Kambi dingila holani. Haya wewe umepojuaje?
Hapa.
Eh.
Mimi nishamleta si ajabu mara kibao. Napajua vizuri.
Kwa ndo umemfuata.
Sijamfuata si ajabu.
Ukaita taratibu kiti kibo. Ah.
Mimi nimekufuata wewe.
Mimi.
Mwana kulileta.
Ah, kabisa. Imekuwaje? Natokea lini? Siku ya kwanza leo ikawa ya pili kunifuata mimi. Unaamna mie?
Yaani wewe siyawezi wewe. Unakuja kwangu mimi, unamkuta mwanamke wangu, unaweza kumwambia maneno maneno maneno, unamjaza, unamjaza. Angalia sasa jinsi alivyochukia. Eh? Yaani sasa hivi ana hasira, hataki hata kuniona yani. Toka asubuhi nikipigia simu zangu hataki kupokea, hataki kuniona kwake, kanifukuza hadi kwake. Siwezi, siwezi, siwezi.
Yaani yupi sasa? Kwa sababu mimi huyu sita kwa sita dada yangu au yule dogo mbu, maana sikuelewi.
Wana adabu mpenzi wangu, sio dogo mbu.
Dogo mbu yule, ai mwanamke ukimleta ukimwachia anaenda huko. Ha, kitu gani?
Siyawezi mimi. Yaani nakwambiaje? Yaani sasa hivi uamuzi nitakaochukua mimi sasa hivi uamuzi nitakaochukua mimi. Mimi najiua. Alafu sasa naandika bonge la usia. Yaani karatasi napata hivi. Karatasi kwamba yani msishangae. Mimi Frank nimejua kwa sababu ya Siyawezi. Siyawezi ndo kasababisha mambo yote, yani mpaka mimi nafikia hivi, yani nimejiua kwa ajili ya Siyawezi. Kwa hiyo serikali na watu wengine mwajibike na Siyawezi.
Mtolee utopolo mie. Yaani nisikize nikwambie. Wewe hata kama ukienda kuchapisha kama milisiti inayotoka kwenye nini kwenye mafuta, sheli dada. Hili. Anu lazidi kutoka unaweza nikatambaa hapa kote, wewe nenda kachapishe. Utajijua mwenye na mtu anayetaka kufa naaga. Pelekaga mbele uchulo wako huko.
Baby, pokea simu baby. Mwenzangu mimi ni roho inauma.
Roho inauma, unafikia hatua ya kunywa pombe. Usichoichomoe kaka pembeni kwanza ikapoa ndio uirudishe kitu gani? Ha?
Baby, pokea basi simu yangu baby. Baby.
Bara kelele wa baby umemzaa wewe huyo?
Tulia wewe. Baby, yani toka asubuhi napiga simu hapokei simu zangu.
Wadogo zangu mkani.
Ngoma hiyo. Huyo anaweza akatapika. Mpokee hicho kipochi, chukua hicho kipochi. Hali yake sio nzuri.
Wow, baby. Ah, wenyewe
Toka bwana. Toka.
nimekumisi. Unajua, ngoja nikwambie, wewe huna lolote. Wewe unajua umenimisi. Umenimisi sana. Alafu mimi peke yangu ndo ninayekupa vitu vitamu. Yaani unakula, unashiba, unaenjoy, yaani unajisikia. Wewe uliza mtaani kote hapa hapa.
Kote hapa. Mimi peke yangu wananijua vizuri sana kwamba si ajabu anatoa vitu vitamu. Asa wewe usinimisi Frenki wangu mwenyewe kume.
Hayo makofi mnaopigana kwenye vipala hayo, mtakuja mtoa damu za pua, mtasababishie makesi hapa. Kaulianeni mbele hapa, hatutaki kunuka.
Wewe kelele. Wewe unajua mimi napoongea na shemeji yako kaa kimya basi.
Mimi siwezi kunyamaza kimya. Nimeanza lini jamani? Hivi kweli kabisa tukio hili lianze mpaka liishe mimi nyamaza kimya?
Wewe asubuhi utakosa vitumbua. Mbwa.
Afu wewe una ngoma.
Mimi na ngoma.
Mimi nataka nikupime ili mimi nijilizishe. Sababu hapa nimekuja niko everything. Vya kupimia vyote navyo. Nikupime.
Chana.
Mwenyewe si ajabu, angalia vimacho vyake vya wizi wizi.
Hey.
Yaani wewe, zangu akiwa naye mzuri wewe. Ah, kuangalia hivi yani kwa mbali yani kama Jennifer Lopez hivi yani.
Hey, jamani. Hey. Ha, jamani. We Frank we. Hebu zikwepege za zingine ndogo ndogo kwa nini lakini? Hivi wewe Jennifer Lopez? Dasi ajabu uzuri huo huna. Pombe hiyo.
Ndo acha wenyewe, acha. Cha wengi sikia mwanga ndugu yako.
Chana.
Mimi nakwambia mwanga ndugu yako.